Kwenye moja na mbili, story kubwa ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii kama siku nne nyuma ni baada ya Dulla Makabila kudemiana na Wizkid na kuomba aandae verse ambayo watakuja kufanya, lakini iwe konki sana. Sijajua moment ilikuwaje. Dulla Makabila niko naye, hata tusanukia mpango mzima kuhusiana na hilo. Ni aje?
Kama kawa na wewe.
Uko poa?
Shwari.
Eh bana, hii ilikuwaje ile? Tumeona tu screenshot umepost Instagram. Yaani ulianzaje au ilikuwa kuwaje?
Ni katika tu kuchekiana na nini. Bro akanijibu na akaniambia kwamba niandae verse, kwa hiyo kwangu ilikuwa kitu kikubwa, nikaona si mbaya kama nikiposti katika kuwapa moyo mashabiki zangu na kuamini kwamba nina uwezo wa kuwa mtu mwingine.
Nataka kufahamu ulienda, nahisi inaonekana mlianza kuchat kwenye posters ambayo ilikuwa amepost nahisi yeye ya Wasafi Festival, si ndio? Lakini ulikuwa huamini labda, au ulikuwa unaamini kwamba baada ya kumtumia message anaweza akakujibu?
Sikutegemea kama angejibu. Na maana ya kusema sikutegemea, na ndio maana nikaposti. Unajua nimeposti na maana kwamba ni kitu ambacho kwangu kimekuwa surprise kidogo. Light kama ningetegemea wala nisingeposti. Ningeona ni kitu cha kawaida, lakini sikutegemea, imekuwa surprise kwangu, ndio maana nikajikuta nimeposti.
Na chatting ya mwisho ni kwamba mnataka kubadilishana email. Nahisi labda baada ya pale Instagram mlichekiana kwenye email au mlipeana namba ya simu mkaongea,
Ya, kuna beat nilimtumia. Ndio maana nikamwambia check your email.
na majibu yalikuwaje baada ya beat kuisikiliza?
Nice, tungeishia hapa. Chochote kitakachotokea tutajulishana.
Kwa hiyo ina maana kwamba tutegemee labda Wizkid akitoka kwenye Wasafi Festival kuna kitu mtakifanya, then tutakisikia.
Ya, tutafanya. Na kuna brother Diamond kati pale ndo mcheze, ndo anasimama kama Modric, anachezesha kila kitu. Kwa hiyo mimi nategemea mazuri mengi tu kutoka kwake.
Kuna message ambayo alikujibu ilisema King. Ulijisikiaje baada ya kuandika King?
Nimefurahi. Na mimi labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi lile lililotokea nililitegemea, unajua nilitegemea japo imekuwa haraka, lakini nilitegemea sababu siku zote hakunaga mtu ambaye anaga mtu ambaye anaikataa singeli. Unajua singeli ni kacha asili yetu, ni mziki tofauti sana. Kwa hiyo mimi sikutegemea kama bro anaweza kuwa ananifuatilia na nini. Na kama unavyoona brother ni mtu wa karibu sana na Diamond na anafuatilia show za Diamond na Wasafi Festival karibu zote nimepanda jukwaa moja na Diamond. Kwa hiyo kwake akikuwa kitu kigumu sana sawa kurespondi kwangu.
Kwa ishara hii unauonaje, unauona wapi muziki wa Singeli?
Muziki wa singeli nauona mbali sana. Sio muziki wa singeli tu, hata watu wangu wa karibu wananiona mbali sana. Yeah.
Tuachane na hiyo hapo, tayari tumeshajua kuna kitu kinakuja. Zamani ilikuwa kama hamuelewani fulani na mzee wa Bwax, lakini leo naona mmekuwa mko close sana. Hii ilikuwaje?
Wanangu kule kule. Imetokea tu tukasema leo tuchafue jukwaa pamoja, tumekubaliana, kwa hiyo ndio hivyo.
Yameisha yani fresh.
Mimi sina noma mwanangu, mimi sina noma.
Ngoma pamoja nayo vipi?
Kila kitu kinawezekana.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mzee wa Bwax.
Namkubali mwanangu afanye vizuri hivyo yani.
Au sio?
Yeah.
Mzee wa Bwax anakubaliwa na Dulla Makabila afanye vizuri. Wanapanda jukwaa moja, au sio? Fresh basi. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi kwenye channel yetu.